Na huu ni mwezi wa Ramadhani unatukurubia, na tunamwomba Allah tuwafikishe tuweze kuufunga mwezi huu na kadhalika kusimama usiku wake. Kila siku moja usiku wa Ramadhani, kila usiku mmoja Allah subhanahu wa ta'ala anaachia huru watu kutoka na moto wa Jahannam, waliokuwa wamekufa na waliokuwa hai. Kila usiku mmoja katika Ramadhani, sio kumi la mwisho. Kundi la kwanza siku ya rahma, la pili maghfira, la tatu itqu minan nar. Hadith dhaif. Itqu minan nar kila siku usiku wa Ramadhani. Kuna baadhi ya watu wanajua Ramadhani ni mchana tu, mchana tu, anajiepusha na mambo mengi ya kipuuzi, lakini usiku sio yeye. Usiku kama vile wako free, kwa maana fanyeni mnachotaka, tutakutana asubuhi katika somo. Utakuta watu usiku wa Ramadhani hawachungi mipaka ya Allah, tofauti na mchana wa Ramadhani. Lakini huo usiku ndio Allah anaachia watu huru, anaondoa katika moto wa Jahannam wale ambao wamekadiriwa kwenda katika moto wa Jahannam, Allah anawatoa, na wale ambao walikuwa wanaelekea huko, waliokuwa katika hai, Allah subhanahu wa ta'ala anawafikisha wasirudie matendo maovu yatakayoingiza katika moto wa Jahannam. Allah anaweka mbali. Tuangalie ndani ya mchana wa Ramadhani na usiku wa Ramadhani, shari na kithiri wakati gani? Ha? Usiku. Upumbavu na ujinga wote unapatikana usiku. Uzururaji wote unapatikana usiku. Watu wanajishughulisha na mashopping na kadha na kadha, wanaacha kabisa utukufu wa mwezi huu, kumwomba Allah kwamba wao wawe miongoni mwa watu watakaoachwa na moto wa Jahannam. Na watu wanajishughulisha na mipira. Hii ndio balaa kubwa, Ramadhan Cup. Shaitani amefungwa, lakini kuna huku wafuasi wake wanawashughulisha watu, wanawashughulisha waja Allah waache kumwabudia Allah, waache kumbembeleza Allah. Wao hapana, wao wanawashughulisha watu katika mambo ya lahu. Ndani yake panapatikana magomvi baina yao, mpaka wengine wafikia kutukanana na kuhamana, na undugu unavunjika. Kuna watu ambao watakayotoa makeramu yao yale, jitu kubwa zima linakaa na poda, kuna mkono mzima umejaa poda, haya nini? Na wengine, yani kila upuuzi watu wanataka kuufanya usiku. Kama vile mtu ambaye yuko kazini mchana kutwa, usiku anapumzika. Ibada iko hivyo. Mwezi huu ni mdogo sana, masiku yake ni ayyam ma'dudat, mchana wake usiku wake, jitahidi katika kheri, na muombe Allah awe miongoni mwa wale ambao watakaoepushwa na moto wa Jahannam. Na wale wao ambao wanafanya haya mambo, kuwashughulisha waja wa Allah na mambo ya kipuzi, utasema nini mbele ya Allah siku ya Kiyama? Utasema nini? Wewe ndio ulikuwa sababu ya kuwaachisha watu hii kheri, wewe ulikuwa ni sababu. Mtu akwambia sisha swali tarawih bwana, unajua mazoezi, mazoezi muhimu. Wewe miezi ya kawaida wafanya mazoezi na kitumbo chako hicho, ulikuwa unafanya mazoezi wewe mwezi wa kawaida? Hufanyi mazoezi. Mwezi wa Ramadhani tu unajua kuna futari. Hakuna habari hii. Hizi ni hoja ambazo hazina maana yote. Jitahidi ya akhi, fanya khair. Masiku ni machache mno. Wema aliyotangulia walikuwa wakijishughulisha mno na haya masiku. Hii ni nasiha, na tunanasihiana sisi pamoja na nyie na wengineo ambao watakaotusikia. Huu mwezi sio mwezi wa kucheza, mwezi wa kujitahidi katika khair, na ikawa ni sababu ya sisi kuepushwa na moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Na hujui ya akhi, inawezekana mwezi huu ukaudiriki wote au nusu yake, au inawezekana huu ndio ukawa ndio wa mwisho, Ramadhani yako ya mwisho. Inawezekana ikawa hivyo. Tumia fursa kabla fursa kuondoka.